Barbie Mia, karibu tena bwana, Ujanjani.
Ah.
Shukran. Thank you so much.
Ai, unajisikiaje kuwa hapa kutana na watu kibao, fans wako na nini?
First of all, I feel so happy. I feel so blessed to be here kwa sababu this is my second time, I guess.
Yeah. Yes.
Yeah, kwa hiyo hii ni sehemu ambayo mimi nadhani na belong kuwepo.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo it is what it is. I'm so happy to see everybody wamenipokea vizuri sana.
Yeah.
I love you guys. I love you. I love your energy.
Yeah, cool.
I love everything about you guys. You look so dope tonight.
Yes. Hao wengi ni madancers. Hopefully tutapata challenge kibao za beautiful girl kutokea.
Yeah, I love that, guys.
Yeah.
Na mimi nitakuwepo, nitajoin, nitawajoin.
Oh yes.
Yeah, for sure.
Support rap au sio bana? Support hip hop.
Yeah, yeah, yeah.
Fanyeni ma challenge. Wako wachache wa dada wanaofanya mziki huu, sio? Kama unavyomsupport tunakuwa nao huko wanatuwakilisha, au sio bana?
Thank you.
Kwenye upande wa rap. Sawa, last time umekuja, ulikuja wewe na Tana, au sio bana? Ilikuwa ni walikuwa wanaitwa Female Gang, right? Hiyo ndo mara ya kwanza umekuja. Lakini sasa hivi umekuja kama Barbie. Like inawezekana umeisema mahali watu wanataka kujua pia what's happening. Female Gang imepotea wapi?
Female Gang ipo.
Iko kama kawaida eh?
Yes, ipo na watu wasijali kwa sababu mimi nina nafasi ya kufanya mimi kama mimi na Tana na nafasi ya kufanya yeye kama yeye, na pia we try our best to do something different na ilifanya vizuri, lakini inafika muda unajua na sometimes we have to give each other spaces, you know.
Yes. Okay. Yeah. Okay.
Yeye aweze kufanya solo na project zake na mimi niweze kufanya zangu.
Sure.
So I think this is my time.
Oh yeah, it's your time. Sounds great. Ulikuwa na mkataba na Christian Paul Kid wa Kid Records?
Yeah.
Mkataba ilikuwaje? Uliterminate ama uliishi?
Siwezi kuliongelea sana hilo, ni mambo personal, you know.
Mambo personal, right. Ai, sasa hivi umesainiwa chini ya AIAM, si ndio? Music ya Country Wizzy Gaddafi.
Yes. Yeah.
Yeah, yeah, father.
Ya father baba bana.
Eh, baba.
Alikuja hapa akatuambia nawaahidi kumsaini msanii wa kike, sitomtaja.
Yeah.
Like baada ya Fresh Boys na nini.
Yeah.
Sasa kumbe msanii wa kike mwenyewe ni Barbie.
Baba, yeah.
Ilikuwaje?
I don't know, nadhani ni miujiza ya Mwenyezi Mungu na nafikiri ni wakati ulikuwa umeshafika, na huko maybe kote nilipopitia ilikuwa ni sehemu ya mimi kujifunza, kupata experience ya kuweza kuwepo hapa nilipo leo, kwa sababu kama nisingeweza kupitia nilivyovipitia huko nyuma, basi visingeweza kunijenga kuwa Barbie Mia huyu ambaye nimesimama leo hapa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo I don't know. I don't know. So sijui, naweza kusema tu ni miujiza, naweza kusema ni it's a miracle, I don't know.
Ambayo pia hukutegemea.
Mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu hichi kitu kila siku.
Okay.
Kwa hiyo nadhani Mwenyezi Mungu amesikiliza kilio changu, amesikiliza ndoto yangu, kwa sababu like he knows like how hard I'm going for my career, you know.
Umewezaje kupita hivyo vikwazo? Kwa sababu pia tunazungumza pia na watoto wa kike kibao, either wao wanaimba bongo flava ama pia wana rap.
Yeah.
Kuna hizo changamoto as mtoto wa kike wanapitia. Umewezaje kuzikabiliana nao mpaka leo uko hapa?
I don't know, sijui, lakini I believe that mimi ni mwanamke ambaye mvumilivu, ni mwanamke ambaye na subra. Kwa hiyo challenge zinazotokea kwenye maisha, kama huna subra, huna uvumilivu, basi hauwezi kuzishinda. Kwa hiyo unatakiwa uwe na moyo wa kuamini kwamba wewe kila siku wewe ni mshindi, kila siku unavyoamka wewe ni mshindi. Usikubali kitu chochote ambacho unaona kabisa kinakukatisha tamaa kuendelea na safari yako, ukakipa first priority. Hiyo kitu haitakiwi. Just believe in yourself. Changamoto zipo na kila siku zitaendelea kuwepo, na ndio maana kwenye maisha kila siku hakuna siku za furaha tu peke yake. Ndio kuna siku ambazo za huzuni, kuna siku ambazo unapitia mtu anatamani kufa, lakini at the end of the day hiyo situation inapita, unarudi katika situation nyingine ya furaha. Ndio maisha yako hivyo, na hiyo ndo life.
Yeah.
Kwa hiyo know how to handle your situations. Hakuna mtu ambaye hawezi kuhandle situation zake. Know how to handle your situation and then just go with the flow. Yeah, I just go with the flow.
Yeah, that's cool. Unajua nilikuwa sijaonana na Barbie, nimemwona tu kwenye videos na kwenye nini. Nikawa nasema leo akija ndaangalia tattoo zake zina ni nini? Hapa naona muziki muziki pia niliona Barbie kwenye moja kati ya video ambayo ilikuwa na trend, alikuwa anaongelea tattoo yake like watu wanakuambia sijui sababu ya tattoo huwezi kuolewa sijui na vitu kama hivyo, huwezi kumpata mume na vitu kama hivyo. Kuna namna muonekano wako au vitu ambavyo unavyo vimewahi kukukosesha ama kukupa faida sehemu fulani?
Yeah, naweza kusema hivyo kwa sababu ilishia kutokea deal ambayo alinicheck Bernard Atilio, akaniambia like they need a person ambaye ana tattoo tu ili wafanye tangazo la mafuta.
Yeah. Yeah.
Yani mimi kazi yangu ni kuchukua tu yale mafuta kupaka hapa kwenye tattoo yangu.
Yeah.
Hiyo short basi tu. Kwa hiyo hiyo tayari ni hela, hiyo ni fursa tayari.
Yeah.
Kwa hiyo tattoo zangu kwa namna moja au nyingine inaweza isinipe madili fulani, lakini kuna madili ambayo haya yanahitaji vitu kama hivi kwa sababu ndo vivutio kwa watu.
Exactly.
People, they love this.
Sure.
Yeah, kama wewe upendi ni wewe, achana na mimi.
Yeah. Mm.
Yeah.
That's cool.
Of trending na vitu kama hivyo, gharama anazotumia kwa siku na kwa mwezi pia, mwezi kama una milioni 10 hivi, yani ndo ndogo, ndio sababu kubwa ya unaweza kuwa naye pia.
Yeah. Aye. Aye.
Imepanda imeshuka?
Kama milioni 10
Baba.
Imepanda imeshuka?
Inaongezeka kila siku mkuu.
Imefika ngapi?
Siwezi kusema imefika ngapi, lakini kadri siku zinavyoendelea kuongezeka vitu vinazidi kuwa vingi, kwa hiyo matumizi nao pia yanaongezeka. Yeah. Na kadri unavyoendelea kujibrand, unavyoamua kujiweka expensive way, lazima basi uwe na pesa. Kwa hiyo I know what I'm doing.
Kashapatikana huyo mwenye kutoa hizo ubaya?
What?
Amepatikana kutoa hizo hela kwa mwezi na nini uko naye?
au wanaendelea kuchase.
Mziki wangu utanipa hizo pesa, naamini hivyo. Kwa hiyo it's just matter of time, muda utafika nitaanza kuingiza pesa nyingi sana. I believe in that.
Ai, uliwahi kupata vishawishi kufanya aina nyingine ya muziki na ukaachana na rap kwa maana kwa usia maneno baadhi ya watu wanaozungumza huko nje?
Hapana, sijawahi. I love hip hop. Yeah, nimekulia katika mazingira ya hip hop sana. Nimekuwa katika mazingira ya kigangster. Ndio maana hata ulivyoniambia swala la situation na deal vipi. Mi ni mtu ambaye nimekutana na situation maisha yangu yote tangia nikiwa mdogo. Kwa hiyo it's not a big thing to me. Na nachoweza kuwaambia tu wasichana ambao wako nyumbani wanaweza kuniangalia sasa hivi wananisikiliza, kama upo kwenye situation yoyote ambayo inakufanya wewe usiendelee kutimiza ndoto zako, usipambanie future yako, like don't listen to those voice. Listen to those voice ambazo zipo kwenye kichwa chako zinazokuambia kwamba you can do it. Kuna voices zinakwambia kwamba you can't, and kuna voice ambazo zinakwambia you can. Follow hizo voice ambazo zinakwambia you can, 'cause you'll never know. Hata kama unatokea katika mazingira magumu kiasi gani, just believe in yourself, go for your future. Make sure tu mindset yako iko smart, kwa sababu unaweza ukawa mzuri, unaweza ukawa na shape, unaweza ukawa una everything, lakini kama your brain haiko smart, utaendelea kuwepo tu hapo hapo, utaishia kutumika kila siku na utaishia kulalamika kila siku. Na what you have to do, just believe in yourself and be you. Once you, ukiwa wewe, hakuna chochote katika hii dunia kitakushinda, lakini if you wanna be somebody else, itakusumbua for real.
Oh yeah. Hiyo in general. Kwa anayetaka kufanya rap either hip hop na watu wanamkatisha tamaa huko nje, mwanadada ana uwezo mkubwa.
Mimi naamini kwanza, kwenye industry ya kwetu hapa, nafasi ya watoto wa kike, no, sasa watoto wa kike, siongelei sana watoto wa kiume, kwa sababu ukiangalia kwenye game yetu watoto wa kiume wapo wengi sana, watoto wa kike ni wachache. Kwa hiyo kama unaamini una uwezo, una kipaji kweli, just go studio, tafuta studio ambazo zipo karibu na wewe, fanya kazi nzuri, nenda kashuti video yako, peleka kwenye TV, kwenye redio. Kama kitu kweli ni kizuri, basi watakusupport, na kama unaonesha kweli serious na kazi yako, basi just know that you're gonna get there. Lakini kama you are not serious about it, you are not going to get anywhere.
Anything inawezekana kwako mtoto wa kike unaweza kuwa exactly.
Yes, you can do anything in this world.
Comeback ya BARBIEMIA imekuwa kubwa sana, ukiangalia streaming numbers kubwa, na hata pia nimeona Audiomack imekuwa ikishindana na wasanii wakubwa zaidi, sio namba 3,
Yeah. Yeah, sure, yeah.
Yeah.
namba 2. Nice, ni kitu kikubwa sana.
Yeah, na nachoweza kusema ni kwamba nawashukuru Watanzania wote, nashukuru marafiki zangu, nashukuru familia yangu, nashukuru timu yangu ambayo iko nyuma yangu kwa kuweza kunisupport na kushow love, kwa sababu bila wao hizo namba tusingeziona, bila wao mimi nisingekaa trending Audiomack.
Yeah.
Na it's my first time, na this EP ya Life of Barbie is my first EP. Kwa hiyo It's crazy kuwa on trending.
Okay.
Okay.
Yani sio swala dogo la najua hiyo ni nguvu ya watu wangu. Kwa hiyo nawapenda sana na naendelea kuwaomba muendelee kunisupport, muendelee kunipush binti yenu Barbie Boss, Barbie Mia, you know the drill.
Oh, yes. Oh, yes. Yeah.
Kwa hiyo naamini sitowaangusha kwa njia yoyote ile, sitowaangusha, and I'm gonna make you guys proud, na nitahakikisha napeperusha bendera yetu ya Tanzania kimataifa.
Ai. Ai. Hivi Barbie, wewe ungekuwa kama tunda hivi, ungekuwa tunda gani?
Apple.
Apple.
Oh yeah.
Ai, ungekuwa gari?
Brabus.
Ai.
Ah yeah.
Ah, hatari.
Yeah.
Kama ungekuwa ndo kiatu.
I don't know, maybe what? Maybe Jordan.
Jordan.
Jordan, ai.
Yeah.
Sa ukitaka like una mtoko safari, huwa unawaza nini kabla hujatoka?
Yeah,
Kuwa na pesa, kupendeza, kunukia.
Kwanza. Pili. Ah.
Yani ninahakikisha kwanza pia na gang langu ambalo linanipa energy nyuma, even though mimi mwenyewe I'm a whole vibe, but sometimes ukiwa unaona kama vile wanangu wamekuja pale tumepata vibe wote pamoja, imekuwa imezidi kunitia nguvu.
Yeah. Yeah.
I like that. Kwa hiyo cha muhimu kwanza usalama wangu, lazima nijue napoenda usalama upoje, kwa sababu sisi watu ambao tuna maadui wengi bwana, you never know, unaweza ukajifanya unatoka zako ukashangaa ya ila kichwa bwana, umepigwa, umevaa nywele yako mwenyewe vizuri, mambo ya kwanza kunuka ya iviza muda huu sio kweli.
Yes. Oh, yes. Yeah, aiva.
Kwa hiyo lazima uangalie usalama wako kwanza, hakikisha una pesa. Hata ukipiga kipushi glass ya watu, whatever, anything umezingua, you know how to handle that.
Yeah. Ai.
Yeah, so that's it.
Umeongea kuhusiana na gang, nimemkumbuka. Shout out kwa DJ Spoiler, yuko zake mbele na nini, lakini naona anafanya ma challenge na magoma yake na nini.
Yeah, big time money. Yeah.
Ai, ana support.
Ana support sana, ni very supportive friend, and I believe me and Spoiler we're gonna do big things. Ndio hivyo tu, yuko mbali na mimi niko Tanzania, but tuna vitu vingi ambavyo tunaongea na tuna amini kuna kitu kikubwa sana tuta bring mimi and DJ Spoiler. It's gonna be a surprise. I can't wait for that.
Ai, sawa. Nene, una swali lolote kwa Barbie Mia tunapomaliza? Shika mic, shika mic hapo maliza.
Alright, kwa Barbie Boss mimi nasema tuendelee kuinspire female kwa sababu wanawake ni wachache sana kwenye game.
Thank you.
Kwa hiyo wakikuangalia wanakuwa motivated kufika sehemu. Kwa hiyo don't usitie huruma, yani like hakuna kutia huruma.
Shukran, shukran. Ah, we female gang hapa naanzaje kutia huruma?
Yeah, mambo ya Barbie Boss.
That's cool. Alafu kwenye EP yake nimeona collab na Country na nini. Kuna mipango ya remix ishafanyika, kuna watu washaomba remix. Unajua umesema hapa. Ni wa moto ujio wake.
Ah, kaja amewekeza pesa.
Hatari, yeah.
Simuona zile challenge mara iko sehemu ya halo.
Noma. Mimi nimeshtuka kwanza naona makava ya Pinki yanatembea huko.
Si ndio bro, anakuambia Barbie ni mimi tu, yani Barbie ni mimi, wengine sijui nini nini.
Nini hiki? Yeah, Barbie, yeah. Yani Barbie oh, nikasema nini? Ilivyodondoka tu ile EP sijajua ni nani ni nani, nikashusha pale Audiomack kuja kusikiliza Maduda, nikabaki na Beautiful Girl.
Unaipenda. Ruka vipi ile jana?
Naipenda sana. Ruka noma sana, sema umi uvivu unaona. Yes, ila Life Barbie noma sana, noma, yeah.
Life of Barbie yenyewe, maisha yake. Ai, sawa.
Shukran, shukran.
Hatari, yeah.
I'm so happy to hear that.
Yeah, bado
Tumalizie hapo.
Yeah.
Angenambia hapa kuna collab zishaanza kufanyika na nini? Za remix kwenye hii.
Naweza kusema ni bado, lakini pia kama kuna mtu anapendezwa, amevutiwa na muziki wangu na the way inavyofanya, basi ni ruksa kuja kufanya collabo or maybe remix.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's okay. Na nitafurahi sana. And I believe that maybe wanasikilizia, but you know, you guys should come.
Yeah. Yeah.
Let's do that.
Sogope bana.
Yeah, let's do it.
Yeah.
Ujue Barbie ana motivation kibao, kuna ile motivation yake aliongea tu like hizi online media like mimi nitanunua gari kali, nitafanya nini, anajiombea, anajionea makubwa, au sio?
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, kama binadamu wa kawaida lazima ujinenee mazuri kila siku.
Oh yes.
Ukijinenea mabaya na mabaya yatakufata.
Fuata.
Ukijinenea mazuri na mazuri yatakufata.
Ai.
Kwa hiyo kila siku unapoamka jitizame kwenye kioo, jiambie you are beautiful, you got this, you can do it, and you are billionaire, you are rich, even if you are broke. Hata kama umetoka umelala, umetoka kulala godoro chini, sijui wanasemaje? Yeah, hata kama umetoka kulala kwenye
Chini tunaita sisi.
Down.
yeah, hata kama umetoka kulala chini, just wake up, jiangalie, sema I'm a billionaire.
I am billionaire.
You know?
Hizi
Yeah.
Ai.
motivation kuna muda mwingine unaambia vipi wanoma.
Ah, noma kabisa. Huyo
Yeah.
Yeah.
ukimswitch tu kama gani, yani trigger anaachia.
Unapita hivi.
Basi tupe motivation ni Tumalize na motivation yoyote kwa ushauri
Tumotivate wengine.
Bwana, mi sina motivation yoyote zaidi ya kuambia guys, Life of Barbie EP is out, available on all digital platforms.
kwa kijana.
Kama ni ndo mara yako ya kwanza kunifahamu, ndo unaniona leo, naitwa Barbie Mia. Instagram natumia It's Barbie Mia, na ukiingia pale Instagram kwenye bio yangu utakuta link ambazo zitakupeleka moja kwa moja kwenye digital platforms zote, na pia zitakupeleka direct to YouTube ambapo utakutana na channel yangu. Subscribe please. Ukisubscribe pale, make sure una turn on notification and then utakutana na visualizer ambazo nimeachia kutoka kwenye EP ya Life of Barbie, Life of Barbie on the Block, Life of Barbie video lyrics, Ruka ambayo nimefanya na Moni ipo pia. Make sure una comment, una like, ukipenda unaweza ukashare na wenzako ili waendelee kuenjoy na kuburudika mzuri, mziki mzuri.
Mzuri, hai. We have to appreciate pia, like this is I appreciate Country Wizzy Gaddafi one more time kwa kuona hichi kipaji kinaweza potea, ngoja tukirudishe, kinahitajika sana sana.
Yeah.
Neno lolote kwa Country Wizzy Gaddafi one more time kwa support anayokuonyesha.
Cha kwanza nachoweza kusema, Mwenyezi Mungu, kwanza namwombea kwa Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha marefu sana ili aweze kuja kuyaona mafanikio yangu, kwa sababu he believe in me. And kitu kingine nachoweza kusema ni I'm gonna make you proud, I'm not gonna let you down kwa njia yoyote ile, hata itokee nini, hata itokee vita, mimi nipo tayari kuingia studio kurekodi tukatoa dude la vita. I'm ready for that cause you believe in me, I believe in you, and we believe that we're gonna make money and I can't wait for that. Na naomba uendelee kuwa na moyo wako huo huo mzuri kila siku kuwasaidia watu, hata kama naamini kuna watu ambao wanakukosea nyuma, wanakukatisha tamaa, lakini you still upo kwenye huo huo msimamo wako kwamba utaendelea kuwasaidia watu wengine, na hicho na huo ni zaidi ya upendo. Na Mwenyezi Mungu akuongezee kwenye, yani akufanyie wepesi kwenye kila ombi lako, kwenye kila njia yako. You are the father. And na sisi watoto wako tunakuhitaji. Na mimi ni mfano mzuri sana, umeweza kuwaonesha watu wengine kwamba I mean like inawezekana mimi nikawa ni dhahabu ambayo nilikuwa ni dhahabu ambayo ipo tu imetupwa, haing'ai, imechakaa, lakini umeweza kunichukua, umeweza kuisafisha dhahabu hii, naweza kung'aa sasa, nasikika, napokelewa vizuri. It's all because of you. Na naamini sitowaangusha pia wote ambao wako behind their Life of Barbie EP. You know what I'm saying? Kachi, Drew, Sanja, and everybody ambao wameweza kunifanya nikaendelea.
Come on.
Yani, I mean, unajua kuna stage ilifika nikakata tamaa na mziki, lakini my boys wakasema like, "Mia, you are tripping.
Haiwezekani.
You got this.
I. You got this.
Let's do it. Let me, can't ndo akaniambia, let me shape you." Alafu naondoka na Life of Barbie. You know, you're a Barbie. Nashangaa like, why are you doing this and that? Like, wakati ni kitu kidogo sana. Ndio hichi kitu ambacho sasa hivi hii zote zilikuwa ni story, yalikuwa ni maneno, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu today I'm here, natambulisha kama hivi EP yangu.
Yeah. Yeah.
It's crazy.
It's crazy. Maneno kutoka kwa BM kwenda kwa CW, kutoka kwa Barbie Mia kwenda kwa Country Wizzy Gaddafi, au sio bana? We really appreciate pia kwa watu wote ambao wana support talent hususan za hip hop kuziweka kwenye map na nini, kwa sababu pia inabidi watu waelewe tunajua. Ai, sitaendelea kucheza Beautiful Girl kwa sababu ndo video imetufikia na ni ya moto kwenye sehemu tofauti tofauti. Acha tukusupport tu bana.
Shukran na nashukuru kwa support yenu kila mtu, na ningependa tuendelee kusikiliza Life of Barbie EP. Ipo jamani kwenye all digital platform. Vijana wangu kama nilivyowaambia, lazima tupige ma clip, manini, ma challenge. I want that. Nyimbo zote mimi naamini ndio nyingine hamwezi kucheza kama Life of Barbie, lakini kuna Ruka, it's for you guys. Kuna Beautiful Girls, mnaweza mkadedicate hata kwa wachumba zenu. Leo usiku mkienda huko, wewe fanya kama unaingia tu pale kwenye linki ya Beautiful Girl, unamtumia mchumba. Sawa, afu mwambie mama, I dedicate this song to you, naomba upumzike salama, usiku mwema.
Dedication.
Kesho akiamka atakwambia wewe mwenyewe utaniambia.
Ai, makofi mengi kwa Barbie Mia. Asante kwa time yako Barbie.
Shukran.
Tumefurahi sana ujio wako.